Watu milioni 5.5 hupoteza maisha duniani kote kila mwaka kutokana na uchafuzi wa mazingira unaosababisha maradhi ya mfumo wa kupumua na saratani ya mapafu. Taarifa ya Bernard Mbonda kutoka Dar es Salaam inasomwa hapa studio na Mgeni Ali.
Miti ya matunda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa nchi afisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Luhaga Joelson Mpina, kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo, wakati akitoa tamko kuhusu siku ya mazingira duniani, amesema ni jukumu la kila mwananchi kushiriki katika utunzaji mazingira. Aidha, Mpina amezitaja athari za mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni ongezeko la joto, ambapo hadi sasa inakadiriwa kuwa kufikia mwaka 2015 joto la dunia limeongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 0.85 na kusababisha ongezeko la kina cha bahari ambapo kimeongezeka kwa sentimita 19.
Tutaungana na raia wa nchi nyingine za Afrika kuadhimisha siku ya mazingira Afrika ambayo huadhimishwa barani Afrika kila mwaka. Siku hii ni ya pekee na ni muhimu katika masuala ya hifadhi ya mazingira. Siku hii imetengwa kwa lengo la kukumbuka na kuhamasisha juu ya umuhimu wa utunzaji wa hifadhi ya mazingira barani Afrika. Hivyo kila mmoja wetu atumie fursa hii kuelimisha, kuhamasisha na tukumbushane kuhusu wajibu wetu wa kuyatunza mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu amesema katika kupambana na uchafuzi wa mazingira kupitia mifuko ya plastiki, serikali imesitisha usajili wa viwanda vya kutengeneza mifuko. Maadhimisho ya siku ya mazingira ya Afrika huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 Machi ya kila mwaka, na mwaka 2016 maadhimisho haya yanatarajiwa kuanza Februari 27 na kilele cha maadhimisho ni Machi 3, na kwa Afrika maadhimisho hayo yatafanyika nchini Ethiopia.
Hawa wenye viwanda ambao walibainishwa wakati tunafanya nao mazungumzo vilikuwa wamiliki wa viwanda 18 nchini, na baada ya hapo wakaongezeka wengine wakawa 26. Hawa wana mitaji mikubwa ambayo wamekopa kwenye taasisi za fedha nje na ndani ya nchi, na kwa sababu serikali inahamasisha swala la uwekezaji, hawa wanachukuliwa kama wawekezaji muhimu ambao wanachangia pato la taifa moja kwa moja kwa kulipa kodi, lakini vile vile kwa ajira kwa wananchi wa Tanzania.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.